Yes bwana, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa hapa Kisesa jijini Mwanza, lakini pia nazungumza na katibu wa tawi hili la Young Africans hapa maeneo ya Kisesa jijini Mwanza. Yeye katibu ana mengi sana ya kuzungumza, kuzungumzia Yanga yake, lakini pia ana mengi sana ya kuzungumza na mashabiki wa Young Africans kupitia Supa TV. Bwana katibu, habari za muda huu?
Salama kabisa boss.
Kwema.
Kwema.
Hapa nakufahamu kwa majina gani? Mtu anze kujitambulisha kwa majina mpaka wazifa wako.
Kwa majina naitwa Alphonse William, ni wasifu wangu katika tawi, ni katibu mkuu.
Katibu mkuu.
Yeah.
Pengine sasa katibu anahusika na masuala yote ya tawi. Hapa katika tawi lenu utaratibu wenu ni upi?
Ya, utaratibu wetu ni kama ambavyo matawi yote ambavyo yanaweza kuwa wanajiendesha kwa utaratibu ambao kwanza kabisa ni kuhakikisha tunaweka hamasa kama tawi kwa ajili ya kuweza kujiandikisha wanachama ili kama wewe mtaji katika klabu yetu ili iweze kuendelea kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo inaweza kuwa inashiriki timu yetu ya Yanga.
Wanachama mnaandikisha hapa, mna wastani wa wanachama wangapi katika tawi hili?
Mpaka dakika hii tuna wastani wa wanachama 100 kama na 20 mpaka dakika hii, lakini bado hamasa inaendelea kuongezeka siku hadi siku kwa namna ambavyo timu inaendelea kupata matokeo, ndio maana watu wanaendelea kuhamasika, wanaendelea kuja kujisajili katika tawi letu.
Hamasa yenu hasa ni ipi mpaka watu wanashawishika kuja katika tawi lenu la hapa Kisesa?
Ni kwa namna ambavyo ni ya utendaji bora wa viongozi ambao wameweza kusimamia tawi, kwa namna ambavyo wanaweza kuliongoza tawi, namna wanavyoliendesha, ndio maana watu wanaendelea kuhamasika kuona kwamba viongozi wako wametulia, ndio maana wanaendelea watu kuja kuhamasika kwa ajili ya kuja kujiandikisha.
Pengine sasa tuanze kuizungumzia Yanga yako. Unaionaje kwanza kama katibu Yanga yako? Unaipa pongezi gani kwa hichi ambacho wanakifanya?
Kiukweli mimi cha kwanza kabisa naweza kupongeza uongozi mzima, management yenyewe kiujumla, ambavyo wanavyoweza kushirikiana viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, kiuhalisia timu iko vizuri. Yeah.
Pengine sasa unaona Nasruddin Nabi anachokifanya anastahiki kukaa miaka mingapi bado Young Africans?
Kimpira kwa mpaka dakika hii kwa namna ambavyo anaweza kuendelea kupata matokeo, kiuhalisia unaweza ukasema kwamba pengine sasa ni kocha ambaye anaweza tukadumu naye kwa muda mwingi, ili kumpa muda ili tuweze kutengeneza timu, kwa sababu timu ameikuta ikiwa mazingira ambayo sio rafiki sana. Lakini baada ya kukabidhiwa Nasri Nabi, kiukweli tumeweza kumpa muda na viongozi kweli wamejaribu kumpa muda, japo kidogo ameweza kukutana na changamoto misukosuko hapa na pale, lakini kwa namna ambavyo uongozi umeweza kumpa muda na kuangalia sasa kwamba ana uwezo wa kuifikisha timu sehemu, ameweza kumwachia afanye kazi kama kocha ili baadaye sasa lawama aweze kujipata yeye. Lakini kwa namna ambavyo ameweza kuendesha timu kiuhalisia mpaka dakika hii hakuna mtu ambaye mshabiki wa Yanga ambaye anaweza kukutana naye akakwambia Nasri Nabi leo tuweze kuachana naye moja kwa moja, tunakwambia atakuwa ni wa milele katika klabu ya Yanga.
Lakini hakuna mwanzo mzuri ama hakuna kitu kizuri bila kuwa na uongozi bora. Young Africans pengine uongozi unaona hichi wanachokifanya, pongezi gani unawapa we kama katibu wa tawi hili la Kisesa kutoka jijini Mwanza?
Pongezi kwanza, cha kwanza kabisa niweze kuwapongeza viongozi ambao wameweza kuingia madarakani, kwa sababu cha kwanza kabisa wameweza kuweka muunganiko wao kama viongozi. Baada ya hapo wameweka muunganiko kwenye matawi, lakini pia kwa wanachama. Ndicho ambacho kimeweza kuleta chachu ya ushindi katika klabu yetu mpaka dakika hii. Hicho ndicho ambacho naweza nikawasifu viongozi wangu kwa kuweza kulitambua hilo, kuweka muunganiko ndio moja sifa ambayo inaweza ikawafanya mpaka dakika hii waweze kupata matokeo mazuri na timu inaendelea inajiendesha vizuri. Niseme tu kwamba ni mshukuru kabisa Engineer Hersi kwa namna ambavyo amekuja ameweka mabadiliko makubwa sana sana kwenye klabu yetu ya Yanga.
Ndio. Pengine vipi magoli ya Mayele yale uliyaona?
Baba, hayaelezeki.
Elezeki kwa nini?
Kwa namna ambavyo kiuhalisia yule kwa namna ambavyo yupo unavyomwangalia Fiston Kalala Mayele, kwa sababu ana sura nyeusi, lakini angekuwa na sura ile ya uhalisia kasa kwamba ni mweupe kama kwa wenzetu kule, ni kakake Arandi.
Kakake Haaland.
Yes. Anaupiga mwingi mzee, alafu anajua kujiposition. Ni Stuleka ambaye hana mbambamba. Yeye hana habari ya kupiga kelele mtandaoni na nini, mara pia kuzungumza ndishi habari, kikubwa yeye anakujibu kwa vitendo. Anaweka nyavuni tu, hana mambo mengi.
Kwa hiyo kumbe Haaland anatakiwa aje achukue ujuzi kwa kaka yake Mayele.
Inawezekana kabisa kabisa, kwa sababu kwa namna ambavyo Mayele anachukua mpira, anavyokimbia mikimbio yake, kiuhalisia kabisa kwamba inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anajitosheleza, ana uwezo kwa muda, yani anaonekana kama vile hayumo uwanjani, lakini kwa muda wowote ule ambao, yani ili uonekane kama mpira umeisha, ndio pengine unaweza kusema Mayele asikufunge, lakini kama mpira bado unaendelea kuchezwa, wakati wowote, muda wowote Mayele anaweza akakuinua.
Tukija kwa mlinda mlango Djigui Diarra, naye ni kama mchezaji tu kwa sababu naye kwenye takwimu za waliopiga pasi nyingi naye yumo. Ubora wa kipa huu unauzungumziaje?
Kiukweli huyu jamaa ni kwanza nitoe shukrani, pongezi kwa mtu ambaye pengine aliweza kwenda kumtafuta Diarra. Kiukweli moja kwa moja mbinguni, kwa sababu cha kwanza kabisa mbinguni mzee.
Anaenda mbinguni.
Kwanza kabisa Diarra kwa kazi anayoifanya, niseme wanaenda wachezaji 12 uwanjani, sio 11. Hapo hapo wako 12 uwanjani, kwa maana ya kwamba tayari yeye kama Diarra ni watu wawili wanaosimama kama watu wawili, lakini hapo hapo bado wana kiongozi kocha ndani ya uwanja. Unaona kazi anaoifanya, anawaswitch wachezaji, anawapeleka mbele, kama ni sehemu ya kutulia watulie kwa ajili ya kustiki ili kuweza kurudisha mashambulizi kwa wakati. Anapofika wakati wa kuwahamasisha wachezaji kwamba sasa hivi ni wakati wa kwenda kushambulia, kweli wanafanya hicho kitu. Yaani kiuhalisia hapo tumelamba dume. Na kwa magolikipa wetu hapa Tanzania ni swala la kuiga kutoka kwa Diarra kwa vitu alivyo navyo. Kiukweli jamaa na vitu, na inatakiwa tuendelee kumpa muda ili kwa sababu kufungwa huwa kupo, na mtu inapotokea siku amefungwa sio kwamba pengine amekuwa ni mbaya, ni mistake tu, na siku pengine ameamka yuko katika mchezo. Moja kwa moja ya matokeo ni kufungwa na kuscore pia.
Salamu gani unazituma kuelekea kwenye mchezo wa Rivers katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa? Tayari inaonekana kabisa mmeshajiamini hawa wanakuja kufa, lakini kwenye football lolote linawezekana. Ndio maana wanasema haijaisha mpaka iishe. Wewe unaona kweli ushindi upo, watu kwenda nusu finali?
Kispoti naweza nikasema mechi bado ni mbichi, lakini kiuhalisia tuseme kwa sasa hivi Yanga kama Yanga wako vizuri. Kwa hiyo niseme moja kwa moja timu yetu ninaiamini, na mpaka dakika hii ninasema mguu mmoja uko ndani, bado umebaki mguu mmoja. Kwa namna ambavyo tumeweza kucheza ugenini, nadhani tukija nyumbani na mashabiki wetu wakihamasika, nadhani moja kwa moja tutapata ushindi, moja kwa moja tutakuwa tumetinga nusu fainali.
Tumalize sasa, lipi la kuambia wananchi kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili?
Mimi ambacho naweza kuambia ni kuhakikisha walioko karibu ni mikoa ya jirani tuweze kuihamasika, tuingie katika uwanja wa Benjamin Stadium Mkapa ili tuweze kuweza kutoa hamasa kwa wachezaji wetu pamoja na viongozi ili tuweze kupata matokeo, ili tuweze kutinga nusu fainali ambayo tunashauku wananchi kwa muda mrefu, hatujawahi kufanya kitu kama hicho, ni miaka kadhaa. Kwa hiyo sasa ambacho mimi naomba tuhamasike, tufike pale tuhamasishe wachezaji ili tuweze kufika nusu fainali, ikipendeza zaidi Mwenyezi Mungu akao upande wetu fainali na kuweza kubeba ubingwa.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Yes, bwana huyo ni kiongozi umemsikia, amezungumza mengi sana kuhusiana na Yanga yake, lakini pia ameushukuru uongozi wa Young Africans kwa hichi ambacho wao wanakifanya. Hamasa ambayo wanaifanya wao hapa ni kuhakikisha kwamba Jumapili wanahakikisha wanatembea moja kwa moja na timu yao. Hii ni Supa TV, tunazungumza na wewe shabiki wa Young Africans popote ulipo Tanzania, na hapa ni katika jiji la Mwanza. Tunazungumza michezo, lakini pia tunazungumza na shabiki wa Young Africans. Ni mimi Juma Maarufu, tukutana kwa wakati mwingine. Hii ni Supa TV.